Yetu, kila mmoja wetu, kila mwananchi. Wengi walikuwa wanatarajia ya kwamba tutasema tutafunga nchi tena. Kufunga nchi haitasaidia, kwa sababu vile nimesema, serikali haiwezi kuwa kwa mlango wa kila mwananchi. Jukumu ni letu, kila mmoja wetu, kuhakikisha amelinda maisha yake na maisha ya wale ambao ni wapendwa wake. Tusione huu ugonjwa ukiwa ni kitu rahisi. Yastahili tu tuangalie yale ambaye yanatendeka nchi zingine, hata nchi ambazo zimeendelea mara 20, mara 100 zaidi yetu. Tusijilinganishe na kusema oh, kwingine hakuna, kwingine hakuna. Kwa nini sisi tuko, wengine hawana? Nikumbushe Wakenya, kuishi kwa demokrasia, nchi ambaye iko na demokrasia, nchi ambaye iko na uhuru wa wanahabari, sisi kama taifa hatuna nguvu ya kuficha chochote. Yale ambaye yanatendeka tunawaambia. Kuna wengine ambao labda hawana hiyo wana huo uwezo, lakini sisi kama taifa we are proud of the fact that we are a democracy and that we are able to tell each other the truth and to face up to the reality instead of sweeping the truth under the carpet and have our citizens suffer quietly. I would rather we told each other the honest truth and arm our people with the capacity to fight a known enemy rather than one we pretend or who we pretend does not exist. Mimi najua tuko na nguvu ya kushinda. Wenzangu, hii siyo siasa. Wenzangu, hii siyo kabila ama ukabila. Wenzangu, twaongea juu ya maisha, juu ya maisha. Na najua ni wengi katika taifa letu ambao wanajua moja ama mwingine ambaye amepata huu ugonjwa. Najua pia tuko na wengi ambao wanajua moja ama mwingine ambaye amepoteza maisha yake juu ya hii ugonjwa ambao huna kwa leo suluhu ama hatuwezi kutibu. Kwa hivyo wenzangu, usipojipenda we mwenyewe, penda mamako, penda ndugu yako, penda dadako, penda mtoto wako, penda jirani wako, na useme ya kwamba kwa sababu ya mapenzi yako na huyo utafanya yale ambayo yanatakikana kukinga na kulinda maisha yake, na tuweze kuendelea na shughuli zetu tukijua ya kwamba twafanya leo mambo ambaye sio ya kawaida. Kwenda soko leo sio vile ulikuwa unaenda juzi. Kwenda kanisa leo sio vile ulikuwa unaenda juzi. Lazima upange mipango yako, maisha yako kulingana na ile hatari ambaye ipo. Kwa hivyo wenzangu, sitaki ninene zaidi ya hapo. Sema tu pia tulikuwa na mkutano na viongozi wa Interfaith Council na wamesema ya kwamba wangependa tuwe na siku ingine ya maombi.
Maombi ya kuweka Wakenya pamoja, maombi ya kuomba usaidizi wa Mungu wakati huu mgumu. Na kwa mkutano wetu na magavana tumekubaliana ya kwamba tutatenga siku. Lakini hata tukitayarisha kuomba, hata tukiendelea kuomba, kwa sababu najua ni wengi wanaombea taifa letu, wanaombea nchi yetu wakati huu, tujue ya kwamba Mungu pia alisema anasaidia wale ambao wanajisaidia. Tusiwe tunakaa tu kusema Mungu nisaidie, na wewe mwenyewe hujafanya ile ambaye amekupatia ubongo na uwezo wa kujisaidia wewe mwenyewe. Twamuomba atuongezee nguvu, lakini najua pia Mungu asema nimekupatia huu uwezo, wewe pia ujisaidie. Ndio ukienda kuomba Mwenyezi Mungu akusaidie, unaweza kumwambia nimefanya uwezo wangu wote na pahali nimebaki nisaidie.